Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na FAHYMA pamoja na Carry Mastory.
Yep. Mm.
Carry Mastory bwana, yeye ni moja kati ya watu ambao anamtetea yani alikuwa anamtetea, yani kipindi kile ambapo Rayvanny ameonekana yuko na Paula, alikuwa anamtetea sana FAHYMA, lakini baada ya kuonekana penzi liko serious, akamwambia bwana, FAHYMA move on.
Yep. Mm. Mm. Kama tena. Okay.
Kama huwezi kumove on basi wewe utaonekana hamnazo, hauko vizuri.
Hauko vizuri.
Kwa sasa Carry Mastory ameendelea kuwa na huo msimamo wake, na hapa bwana naona jana baada ya FAHYMA kuwa amefanya interview pale Wasafi Lavidavi, akazungumza haya maneno na Carry Mastory amekuja kuposti hapa na kuandika maneno yake pia.
Yep. Mm.
Tumsikilize alichokisema FAHYMA.
You still love him?
Ah, simchukii, nampenda. Yes.
How much?
Sana.
Ulisha kumwambia hivi karibuni kwamba sikuchukii na kupenda sana?
Anajua.
Mm.
Na sidhani kama yeye ananichukia. Ananipenda pia sana.
Mm. Tatizo liko wapi?
Because we are good friends.
Oh, you guys are girlfriends?
Yeah.
So just good friends. Mahusiano hakuna.
Yeah, kuna just a good friend.
Do you still
So kama ambavyo namsikia mtoto anasema nampenda sana na yeye ananipenda sana.
Mm. Mm. Sana. Yaani unajua kule kumsemea mtu maanake kuna vitu anavyokuonyeshea mpaka una confirm kwamba anakupenda sana. Ndio maana anasema kwamba na yeye ananipenda sana sana. Kwa maanake anapendwa pia.
Carry Mastory akaja akasema mnamtetea lakini wewe mwanaume amekuacha na ameamua kukushofu mwanamke mwingine, eti bado natangaza kwa media unampenda sana. Udhaifu huo.
Lakini ikasema anampenda kama rafiki.
Kama rafiki.
Ni kama rafiki, sio kwamba ni mpenzi wake, ni kama rafiki, rafiki kama rafiki.
Huyu hapa akaja akasema dada mjinga sana huyu, dada mjinga sana huyu.
Haja move on.
Move on.
Yeye anaongea anampenda sana kwa sababu pia ana mtoto. Unajua angekuwa hana mtoto alafu anakuwa anajiongelesha kwenye media hivyo kidogo ningekuwa wanasema huyu mdada huyu anateseka sana. Lakini kwa sababu ana mtoto, mtoto mwenyewe wanampenda wote, Rayvanny anampenda yule kijana, FAHYMA pia anampenda mtoto wake. Ndio maana nasema kwamba anampenda pia Rayvanny kwa sababu roho ya baba, roho ya mwanae ni roho yake pia, anampenda sana.
Yeah. Huyu hapa akaja akasema huyu baada ya kusema dada mjinga sana huyu, huyu akasema kwa hiyo ujanja ni kumchukia sana, si ndivyo?
Kwamba angesema kama anamchukia, simpendi.
Sasa kwamba ukiona hivyo anaogopa mavideo yake kama za Tiwa Savage, walai sio bure mwe, maana tuna kwamba maana okay, tusioelewa mjini kuna nini? Sijui mimi niombe hela jamani au nisiposti. Huyu hapa anamaanisha kwamba FAHYMA anaogopa kuongea kwamba bwana anamchukia ili mavideo machafu yasije akavuja.
Sija kasambaa. Kama dada yetu Tiwa Savage.
Wenyewe kwa wanazania kila staga lazima rekodi
Anakuwa lazima rekodi. Jamani mapenzi, lakini ukishakaa kwenye mahusiano sana upuzi waga ni mwingi sana. Unakuwa ukishakaa kwenye mahusiano mambo ya kipuzi ni mengi sana.
kwenye mahusiano yetu.
Mara una yani vitu vingi vya ovyo ovyo vingi sana. Kwa hiyo unajikuta kweli zipo za hivyo. Japokuwa hauruhusiwi kukutwa, yaani ukikutwa nazo hata kama ni zako ni kosa kisheria. Jamani mimi mnafuta. Haina haja. Yaani unajirekodi video zako afu unakaa nazo.
Na wanawake pia mwe mstari wa mbele kukataa.
Yeah, kweli. Nakuwa sio ushikaji.
Huyu mwingine anasema kwamba anasema kwamba msikilizage mwanzo mwisho, sio mnachukua tu vipande. Akasema anampenda hamchukii, na hata Rayvanny anampenda lakini hawana mahusiano, anampenda kama mzazi mwenzie. Jamani wabongo ka mnachukia mtu bila sababu. Kwa sababu kwamba financial problem ndo shida kubwa kwa wadada. Angekuwa vizuri in financial. Anasema singeweza ongea hivi. Wadada tafuteni hela, ni funzo hilo kwenu.
Mjikimu mahitaji yenu kama unaweza.
Kwamba ameongea vile ni kwa sababu ya kipungeti.
Kwa sababu maana yake unakuwa una pesa. Lakini ana duka huyu. Ana duka lake la nguo kabisa na viatu, vitu kama vile mambo ya fashion anauza. Na anasema kwamba kipindi cha nyuma aliweza kuuzwa na Diva, nikasema da, kumbe Paula ni mnafiki sana. Kwamba aliwahi kuulizwa na aliulizwa na Diva kwamba ushawahi kuongea na Paula?
Akasema ndio, Paula ashakunitafuta, alitafuta yeye mwenyewe na aliponitafuta alikuwa anaulizia masuala ya nguo. Sasa kwa maana yake Paula na akaniambia, akanifollow, akaniambia ni follow basi na mimi, akawa nimemfollow back, vitu kama vile. Kwa hiyo walikuwa wanafahamiana hadi Paula na namba ya Fahyma, lakini ka Fahyma akamchukua mpenzi wake. Mambo ka Paula akamchukua mpenzi wake ambaye ni Rayvanny.
Kapaula. Kwa hiyo maana kalikuwa kanamchora siku zote hizo.
Alikuwa anamchora tu yani, hata kumwambia kama nataka ni nini, nataka nguo, si nini, kampima.
Badala kalikuwa kanampenda kweli, kanambia Rayvanny ananitongoza.
Rayvanny ananitongoza, yani kwa kweli, yani Rayvanny bana. Afu kumbe kalikuwa anamtafuta kao, unakuta alimpigia simu kwa sababu hata nguo zenyewe hakakuzichukua. Akasema kwamba ni hela simu kwaje kwaje. Kwa hiyo akasema kwamba okay, hamna tatizo. Basi nitaziuza kwa sababu ni vitu ambavyo vinauzika, nitaziuza. Umeona? Kwa hiyo kama nimpigia simu nitafutie nguo za hivi na hivi, kazileta, kanasema kwamba si mambo yameingiliana hapa na pale. Nikasema okay, sio mbaya. Bwana alimpigia simu labda ameshajua, ngoja nimpigie simu nijitambulishe mimi ni Paula, nimsikie atasemaje. Watu na mambo.
Huyu hasa kwamba da kabisa kabisa, wadada tutafuteni pesa sana. Kwa sababu kwamba nadhani humjui Fahyma vizuri. Fahyma na hela zake bwana we. Kwa sababu kwamba nadhani unaongea hivyo kwa ajili ya nadhani anaongea hivyo kwa ajili ya mtoto wake. Akikua asijione kulikuwa na tofauti kwa wazazi wake. Ukimwangalia dhahiri anaumia ila anaficha uhalisia. Pole yake sana jamani. Sasa kwamba ikumbukwe Fahyma kaanza mahusiano na Rayvanny toka akiwa underground. Sasa sijui hiyo financial unayoisema wewe ni ipi. Ingekuwa hivyo basi angetoka naye toka enzi hizo. Ingekuwa hivyo. Anasema kwamba anasemaje? Anasema ametoka na Rayvanny kwa toka yuko underground. So sijui hiyo financial unayoisemea ni ipi. Ingekuwa hivyo basi asingetoka naye toka enzi hizo za Rayvanny akiwa kapuku. Anasema Fahyma ana mapenzi ya dhati kwa Rayvanny. Hata anavyoongea hapo inaonyesha kabisa inatoka moyoni. Labda huyo Paula wenu ndo amempendea ustaa wake na pesa zake. Bila hivyo asingekuwa naye, hata mama yake asingekubali Paula atoke na boya lisilokuwa na pesa.
Rayvanny. Na jana nasema kwamba tuna miaka 7 kwenye mahusiano, tumekaa miaka 7 na Rayvanny kwenye mahusiano kutoka mwaka 2014 wapo wote, mmoja kuachana mwaka huu. Walikuwa wamedumu sana kwenye mahusiano miaka 7. Wako vizuri. Yaani manake Zari anaingia kwa Mondi anakakuta Fahyma na Rayvanny wapo.
Huyo sasa kwamba una akili sana ise. Mbona hakuwahi kumzungumzia ex wake before hajawa na Rayvanny? Anasema shida tu na Usrai Queen. Show wanapenda sana. Simple life na luxury life ndo kitu ambacho wanakipenda wao.